حقا حقا. فانظروا يا ابن آدم في هذه الدنيا غربا وشرقا، ما ترى فيها أحدا يبقى. والصلاة والسلام على الحبيب الأنقى سيدنا ونبينا وإمامنا وشفيعنا ومولانا محمد سيد أهل النهى والنقى، وعلى آله وصحبه ونحن معهم وفيهم برحمة الله ربنا إلى يوم الملتقى. أما بعد، أيها المؤمنون الأكارم، أوصيكم ونفسي الحقيرة المذنبة بتقوى الله، فقد فاز المتقون. Ndugu Waislamu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ametukirimu uhai, ametukirimu Uislamu, ametukirimu wanadamu, ametukirimu kuwemo katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kisha ametukirimu kutuweka katika mwezi wa Ramadhani, mwezi wa kheri, mwezi wa kufaulu, mwezi wa kufunikwa na huruma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamshukuru sana. Tumemaliza kumi la kwanza ambalo huitwa kuwa ni kumi la rahma. Sasa namuomba Mungu katika kumi hilo iwe sote tumerehemewa hapa. Tupo kwenye kumi la pili na liko mwishoni. Kumi hili ni kumi la msamaha. Namuomba Mwenyezi Mungu kumi hili lisitoke ila tuwe sote tumekwisha samehewa insha Allah. Tunaliendea kumi la tatu na la mwisho ili Ramadhani hiyo iende zake. Kabla ya kuendelea na chochote, namuombea rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ujumbe wangu kwenu, natamani hivyo ni uite ujumbe, lakini natamani pia kuita ushauri, natamani niite ukumbusho, natamani niite maelekezo. Mahma kana al-amru, na neno la kuambia nalo, fasumu limaslahati anfusikum wala tushayi'u ghairakum, la tushayi'u ghairakum ayuha al-ikhwa. Fungeni hii Ramadhani ili manufaa yaje kwenu wenyewe. Kila mtu afunge mwenyewe kwa lengo la maslahi yake mwenyewe, na wala msisindikize wengine. Acheni kusindikiza watu wengine. Ukweli uliopatikana, fikum man yasumu mukhlisan lillahi rabbi wa fikum man yushayyi'u ghayrahu. Kuna wanaofunga kwa hakika kwa maslahi yao, lakini kuna ambao wanasindikiza wenzao ama kwa kujua au kwa kutokujua. Na nitakupeni adila, nitakupeni dalili zitakazoashiria kuna watu katika hii safari wanasindikiza wenzao. Ndiyo maana naomba tusindikize watu mwaka huu insha Allah. Ilipofika mwishoni mwa mwezi wa Shaaban, lilitoka tangazo mbinguni, nidaun ilahiyun, lilikuja tangazo min fauqi sab'i samawatin. Tangazo hilo mtangazaji ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Almunadi huwa Allahu Rabbuna, aliyetoa tangazo ni Mungu, na tangazo hilo ni nidaun khalid, la kudumu. Kila ikifika siku hiyo ya mwisho wa Shaaban, Mungu huwa anatoa hilo tangazo kutangazia watu, anawaita watu. Ikiwa siku hiyo tangazo lilitoka na walioitwa kwenye tangazo hilo wewe humo, la shaka wala raib annaka tushayyi'u nnas fi hadha shahr almubarak, hapana wasiwasi wowote wewe unasindikiza watu kwa sababu sio ulioitwa. Ma hadha nida, Allah alitangazaje? Kwani tangazo lilikuja vipi? Alilisema Mungu tangazo, waqra'ul Qur'an al-Karim, Surat al-Baqara al-aya rakmu 183. Kaisomeni Qur'ani sura ya pili aya namba 183. Na ninachokijua aya hii mmeisikia sana mwezi huu ikisomwa, lakini ndiyo tangazo. Yaqulu al-haqqu tabaraka wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, isma'u, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Hili ndiyo tangazo lilitoka mwisho kabisa wa mwezi wa Shaabani. Lam yakul subhanahu wa ta'ala ya ayyuhan nasu, la, Mungu hajasema enyi watu. Kwenye tangazo hili Mungu hajasema enyi watu, kwa sababu Mungu hataki wafunge watu wote, si katika muradi wake kabisa. Mungu kwenye hii dunia kuna watu anahitaji wafunge, sio kila mtu. Alisema ya ayyuhalladhina amanu, walam yakul ya ayyuhalladhina aslamu au ya ayyuhalmuslimuna, la, innama qala ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Mahala pa kuanzia kufahamu kwamba we unahusika au unasindikiza wengine, lisikilize tangazo. Anza kwenye tangazo hili. Tangazo wameitwa kina nani? Nani ambao Mungu kawaita kwenye tangazo lake? Ya ayyuhalladhina amanu. Ili uwe husindikizi wengine, ilibidi toka siku ya kwanza ya Ramadhani ilipoingia, ilibidi ikukute na we una imani. Lazima iwe Ramadhani ilipoingia na we unacho kitu kinaitwa imani. Ikiwa Ramadhani ilikukuta huna imani, walioitwa kwenye tangazo hili ni watu wenye imani. Ya ayyuhalladhina amanu, Ramadhani ikaja huna imani, fa anta minal mutashayyi'in, wewe unasindikiza wale walioitwa, kwa sababu wameitwa watu na wakati wanaitwa we humo. Sasa umeungana nao, na kwa hakika tumeungana, tuko wengi sana tulofunga, tuko watu wengi tunasoma, tunafanya, lakini waliitwa nani? Waliitwa amanu, watu walio na imani. Kuanzia hapa jaribu kurudi nyuma toka siku ya kwanza ya Ramadhani kama ulikuwa na imani. Ikiwa Ramadhani ilikukuta huna imani, wallahi unasindikiza wengine. Na ushauri wangu, la tushayi'u ghairakum, msisindikize watu wengine. Kwani likitoka tangazo hivi sasa la kawaida kabisa likasema wanawake wote wa Dar es Salaam, wanawake wa mji huu wanaalikwa siku ya Jumapili kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja, watakuwa na jambo lao Mnazi Mmoja, wanawake wote waende. Kisha na wewe ukaona sawa, nimesikia tangazo na mie nitakwenda, na sio mwanamume. Bila shaka unajua kama huhusiki, hauhusiki kabisa, kwa sababu sio uloitwa. Wameitwa wengine, wameitwa wanawake. Na hata ukifika Mnazi Mmoja we hui mwanamke, utabaki mwanamme hivyo hivyo, na yanayopatikana pale hayakuhusu, kwa sababu umesindikiza watu. Na Ramadhani imebidi we uwe muhusika, lazima uwe na ahlia, na ahlia yako ni iman. Akunta mu'minan wakta hadha nida, ulikuwa nawe imani wakati Mungu aliposema haya maneno? Fawa asafahu, watu wengi kwa ujumla wao na Waislamu wengi kwa umaalumu wao, hiyo imani yenyewe ni kitu gani hawaijui. Yani we ni muumini ambaye imani yenyewe ni nini wala hujui, unasindikiza watu. Ili uwe muumini, anza kwanza kujua imani ni kitu gani, halafu ndiyo uhusike. Famal iman ayuha alikhwa, akikuuliza mtu bwana we muumini, naam, haya imani ni kitu gani? Utamjibu kitu gani? Kwani imani ni nini? Mmoja nimemuuliza mahala wiki iliyopita, we bwana unafunga, kufunga wametakiwa waumini ndo wafunge, na we muumini? Anaambia naam. Ehe, imani ni kitu gani? Akanijibu akanambia imani ni kumwamini Mwenyezi Mungu na kuiamini siku ya mwisho na kuwaamini mitume, kuamini malaika na vitabu vya Mungu. Imani ni kuamini qadar wa hakadha. Hii ndio amejua yeye ni imani.
Nikamwambia hadhihi hiya arkanul iman, hizi ni nguzo za imani. Liko jambo linaitwa imani, sasa hizo ndiyo nguzo zake. Mimi sikuulizi nguzo za imani, na kuuliza imani yenyewe ni nini inayobebwa na hizi nguzo ulizozitaja. Mimi sikuulizi kuhusu nguzo. Na hivi ndiyo walivyo waumini wengi. Ndugu Muislamu, ikiwa Ramadhani iliingia huna imani, anzia kuelewa hapo, unasindikiza watu kwa sababu wewe sio ulioitwa. Al-iman ala ma qalahu al-allamatu al-habib Rashid bin Muhammad al-Aidarus min Jumhuriyati al-Yamaniyati ash-Shaqiqa. Yuko mwanachuoni anaitwa Rashid bin Muhammad al-Aidarusi kutoka Yaman. Huyu ni mwanachuoni wa karne ya tano, min al-ulama al-qarni al-khamis min al-hijra, alayhi wa ala sahibiha salatu wassalam. Mwanachuoni huyu amesema al-imanu tarku malaka watamassuku bima inda Allah ibtighaa mardati Allah wajtinabi saktihi. Imani maana yake alivyoelewa yeye na ameelewa sawa. Imani ni kuacha mambo yako, tarku malaka, yale ya kwako uache, watamasuku bima inda Allahi, kisha ushikamane na yale ya Mungu. Acha yako ushike ya Mungu. Kwa lengo gani? Ibtighaa mardatillah. Wakati unashika ya Mungu lengo lako ni radhi za Mungu. Wajtinabi sukhti, na kukimbia hasira za Mungu subhanahu wa ta'ala. Imani wanachuoni wameielewa hivyo. Acha yako shika ya Mungu kwa nia ya kutaka radhi ya Mungu na kukimbia hasira zake, ni imani. Mfano, hivi sasa tumekaa msikitini hapa, tuna ibada ya sala na Allah aipokee inshallah ibada hii. Tuko hapa, mmeacha mambo yenu muda huu, mambo muhimu. Kuna watu mmefunga ofisi, mmefunga maduka, mmefunga biashara, mmefunga kila kitu, wengine madereva mmepaki gari. Hayo ni mambo yenu hayo. Hayo mmeacha hayo. Mmekuja msikitini hapa, hapa mmefata mambo ya Mungu. Yenu mmeacha, mmefata hapa yale ya Mungu. Na mmekuja kufata ya Mungu kwa sababu gani? Mnataka radhi za Mungu. Halafu mnaogopa hasira za Mungu. Uchukue huu mfano kwenye yote, kwenye yote. Sababu ndio imani hiyo. Imani, ndugu Muislamu, umemuona mwanamke umempenda, wala si halali yako. Hayo mapenzi ya kumpenda mwanamke si halali yako, hayo ni yako, hayo. Hayo ni yako mwenyewe. Sasa hayo uache hayo, ugeuke upande wa pili umkute Mungu anasema wala takrabu zina. Ukisikia hivyo, lile la kwako la kumpenda mwanamke si wako uliache, ushike hili la Mungu alosema wala takrabu zina. Limadha? Ibtighaa mardhatillah. Unataka radhi za Mungu subhanahu wa ta'ala. Usije ukaacha machafu ya zina kwa sababu ya kuogopa ukimwi. Ukiacha uzinifu kwa kuwa kuna ukimwi, wewe huna imani. Huna imani kabisa. Ukiacha machafu kwa kuogopa kuna mamlaka na polisi, huna imani. Imani ni kuacha mambo yako, ushike ya Mungu kwa nia ya kutaka radhi ya Mungu na kukimbia hasira zake. Ilibidi Ramadhani ikukute hivyo, ikukute una imani kama hiyo. Kisha nguzo zake ndo zimetajwa. Ilikukutaje Ramadhani? Si kuna watu hapa mpaka leo bado wana mambo yao hayaachi kwa sababu ya Mungu. So, hadi hivi ninavyoongea hapa, Ramadhani imewakuta watu wana mambo na hadi muda huu hawajayaacha ili washike ya Mungu, wanasindikiza watu. Ndugu Waislamu, ukitamani kukaa na mwenzio alafu unatamani useme uongo, umwambie maneno ya huu mpango wa kusema uongo huu ni wa kwako, huu ni wa kwako wewe, si wa Mungu. Unatakiwa uache mpango huu, ushike mpango wa Mungu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Sasa useme kweli. Kusema kweli ndo mpango wa Mungu, ule uongo ni mpango wako. Na usiuache uongo ili kufurahisha watu, uache uongo kwa sababu ni jambo la Mungu na unataka radhi za Mungu. Mabwana, mahala pa kuanzia ni hapo. Mtu yoyote kati yetu sisi, mimi pamoja na nyie, ambaye Ramadhani imemkuta hana imani, kwanza hausiki. Ujue kabisa hausiki. Husiki, hukuitwa.
Wakati Mungu kaita watu hakukuita wewe. Wako watu kawaita wale wenye imani, ya ayyuhalladhina amanu. We madhali Ramadhani huna imani, huhusiki. Huhusiki. Wanahusika wenye imani. La kwanza ni hilo. La pili, watukufu wa Islamu wenzangu, Ramadhani kila siku yake moja kazi yake ni kuwabadilisha waumini. Unakwenda unabadilika. Yaani Ramadhani ilipoingia siku ya kwanza, ilibidi siku ya pili usiwe kama siku ya kwanza, kwa sababu Ramadhani inabadilisha watu. Halafu siku ya tatu uwe mzuri zaidi kuliko siku ya pili. Ramadhani inabadilisha watu. Uende hivyo mpaka leo siku ya 17 takriban, uwe mtu mwingine na mpya kabisa. Lile tangazo mwisho limeeleza kutiba alaikumus siyam. Na wallahi alazim, kwa sayansi ya lugha ningepewa mimi mamlaka na Mungu nitengeneze hii ibara hii, ya ayyuhalladhina amanu kutiba, mimi nisingesema kutiba. Kwa nini kutiba? Kwa nini faili anaondoshwa? Ningesema ya ayyuhalladhina amanu katabtu alaikum, si mimi ndo nafanya. Nimekuambieni fungeni, ningekuambieni mimi nimeamua fungeni. Mungu muone alivyo mpenzi maskini. Yakulu kutiba alaikumus siyam, mmefaradhishiwa funga. Utadhani sio yeye anayefanya. Na hii ni hilmu kubwa sana. Unapomkabidhi mtu jambo kubwa, na lugha zako ziwe lugha nzuri za upole. Usimtwishe mtu jambo kubwa na lugha ngumu, itakuwa anapata dhiki kwenye utekelezaji. Na ndiyo usulubi wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kama daktari, daktari maskini anakuandikia sindano na nini, lakini ukienda mbele yake anakuambia sikiliza bwana, umeandikiwa sindano 5, nenda kaandika mwenyewe. Yeye mwenyewe ndo aloandika ili upate nafuu. Lugha peke yake ni dawa. Na Mwenyezi Mungu ndiyo msemaji mzuri kuliko wote. Anasema kutiba. Msiombe kama mie ningeambiwa niseme haya maneno, mngenisikia. Ningesema na nisingesema ya ayyuhalladhina amanu. Wengine nawaachia nini? Ya ayyuhannasu katabtu alaikumus siyam. Nyie watu nimewalazimisha mimi kufunga mimi mwenyewe. Mungu anatupenda sana. Inna Allaha binnasi la raufur rahim. Mungu anapenda sana waja wake, na waja wake ndio sisi. Aya hii mwisho imetaja natija. Thamara. Man natija fi nihaya? Kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum limadha? Man natija fi nihaya? La'allakum tattaqun. Yuridu rabbuna subhanahu wa ta'ala an yazra'a fi qulubina zar'an ismuhu taqwa. Anataka Mungu aoteshe kwenye nyoyo zetu mmea unaitwa takwa. Kwa nini tuwe muttaqin? Fakad faza almuttaqun, kwa sababu muttaquna ndio wamefaulu. Allah anataka tufaulu sisi sote hapa. Maana yake kama natija ya saumu la'allakum tattaquna, na takwa sio tukio, takwa ni mchakato, ni safari. Ilibidi kuanzia Ramadhani ya kwanza ubadilike, ya pili ubadilike zaidi, ya tatu uwe mzuri zaidi, ya kila tukienda mbele iwe kama ndio Ramadhani inaanza. Wa hakadha faala al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Hayo ndio yalikuwa maisha ya Bwana Mtume Muhammad ikiingia Ramadhani. Kila Ramadhani ikienda mbele utamhurumia Mtume kama ndio imeanza leo. Na hasa ili kumi lililokuja la mwisho, ili kumi la mwisho likifika, Mtume anaacha kitanda, anaamsha na watu wa nyumbani, shadda miizara wa aikadha ahla. Nyumbani kwa Mtume watu hawalali, wanaamshwa. Wanaamshwa wasimame usiku, wafanye vikao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku. Sisi kuna watu mwendo mloanza nao mwanzo wa Ramadhani, sasa hivi ni mwendo umebadilika, sio ule wa kwanza. Na haujabadilika kwa kwenda mbele, umebadilika kwa kurudi nyuma. Kuna watu ninavyoongea saa hizi, mazungumzo tena sio Ramadhani, mazungumzo ni sikukuu. Sasa hivi ni kuzungumzia Idi. Na wengine washapunguza na zile harakati za sala tano msikitini. Wengine tarawih hawaji tena, yani wanarudi kubaya. Unasindikiza watu, unasindikiza watu. Khutba ya kwanza naimaliza kuambia hivi, humu msikitini hivi sasa, ikiwa umekaa unanisikiliza una miaka 60, na mlio na miaka 60 na waona wengine mmepita, na wengine mna miaka 50. Nachukua 60 kwa sababu Mtume kasema a'maru ummati ma baina 60 wa 70, ma baina 60 wa 70. Wewe angalia, naona wengine mmeshafika 60 hivi sasa. Ikiwa una miaka 60 hivi sasa, Toa ile miaka 15 ya utoto, al-umru alladhi tahta al-baligh, tahta al-bulugh, ile miaka ya utoto uliokuwa huandikiwi dhambi, hukuwa mukallaf. Ukitoa miaka 15 ya utoto kwenye miaka 60, umeijua maana yake? Maana yake umeshapitiwa na Ramadhani za wajibu 45. Yani Allah kashakukirimu Ramadhani za wajibu zilizopaswa zikubadilishe kuwa mtu wa peponi, zimekupitia 45 Ramadhani hizo mpaka leo. Sasa mbona hujabadilika? Kwa nini Ramadhani 45 zimekosa nguvu ya kukubadilisha? Kwa nini wewe ni yule yule? Ramadhani ikija inaondoka kama ilivyokukuta. Huwi mcha Mungu, huwi mstaarabu, huwi mtu mwema, huwi na hishma, hukai madarasani kusoma, hutaki kusali na mengi mengine maovu. Na Ramadhani ni 45. Kwa nini? Wewe miaka 45 umesindikiza watu, umesindikiza wenzako kwa miaka 45. Shuka chini, kama una miaka 50 umesindikiza watu miaka 35. Ukiwa na miaka 40 umesindikiza wengine miaka 25, wa hakadha. Kinachoonekana kazi ya watu miaka hii ni kusindikiza wengine katika Ramadhani. Ndio maana nakwambieni msisindikize wenzenu mwaka huu, fungeni wenyewe. Huu ndio ujumbe wangu leo, msisindikize watu. Akhiran, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, rubba saimin laysa lahu min siyamihi illa al-ju'u wal-'atash. Kuna mfungaji, na Mtume amuita mfungaji. Mtume kamzingatia, kumbe kafunga, lakini mfungaji huyu hana alichopata kwenye funga yake isipokuwa njaa pamoja na kiu. Maana yake ukisindikiza watu mpaka Ramadhani ikimalizika, utakachoambulia kuwa umepata ni kushinda na njaa na kiu kwa siku 30. Umefanya kazi ya kushinda na njaa na kiu ala mada 30 mutamantika, ayaman mutamantikan, umekaa na njaa siku 30 bure bila sababu, umesindikiza watu. Sasa unawasindikiza watu mpaka wapi? Kwa nini unasindikiza watu na unataka kufika nao wapi? Ramadhani ya mwaka jana tulikuwepo, tuko hai sote hapa, tulikuwa tuko hai. Kutoka Ramadhani ya mwaka jana mpaka mwaka huu, mmeshawazika watu wenu wangapi mikononi kwenu? Mmehudhuria misiba mingapi kwa mikono yenu mmewazika? Kuna watu mmezika wake zenu hapa, kuna wengine mmezika watoto wenu, kuna watu mlozika jirani zenu, wapenzi wenu ambao na wao walitamani Ramadhani hii iwakute. Wewe bado upo, bado upo, alhamdulillah. Sasa na Ramadhani wasindikiza watu, ikiwa ndio ya mwisho, isal nafsak, ikiwa Ramadhani hii baada ya hii hupati nyingine na umesindikiza watu umri wako wote, halafu unakwendaje kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Umesindikiza watu tu wenzako siku zote. Ndugu Muislamu, najua mimi najua na nyie wote hapa mlokaa mnanisikiliza mnajua mwakani Ramadhani ikifika kuna kundi la watu hapa hatutokuwepo. Ramadhani ijayo, wallahi lazim, kuna watu tutakuwa hatupo hapa, tutakuwa hatupo wengi tu, na wengine sura zenu mkitizamwa zinasema wazi wazi kama mmebakisha muda mdogo. Machoni mkitizamwa mnaangaliwa, mnaonekana wengine bado siku 3 4, mwingine 2. Haya, hamna neno. Mwakani hatutokuwepo wengi wetu, na nikisema hatutokuwepo tuelewane. Sikusudii utakuwa haupo, umekwenda Thailand au umekwenda Dubai na kule China, la, utakuwa haupo, utakuwa mahali fulani, umekwenda sehemu fulani. Hiyo sehemu wewe ukienda, tutakaobaki tutasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, inna lillahi ma a'ta wa lahu ma akhadha wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamma. Tutasema hayo, lakini maneno hayo tunasema wewe haupo. Hayo maneno yakisema ujue wewe haupo. Ukisindikiza watu mwaka huu na ikawa Ramadhani yako ya mwisho, maskini ya Mungu, halafu na mwakani ukawa haupo. Ayuha sada wal qada la tushayi'u ghairakum, mwaka huu msisindikize watu. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu.